Letu la Kenya. Niwaambie wakulima, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba pia tutapunguza gharama ya mbolea. Wakulima wa chai, mnajua mlikuwa mnauliziwa mbolea shilingi 5,500. Tumesema serikali italipa shilingi 2,000, sasa nyinyi mtalipa shilingi 3,500, na bado tunazidi na kupunguza hiyo gharama. Tayari tuko na mpango ya kusaidia wakulima wetu kuzalisha chakula, kwa sababu hakuna njia ya kuondoa njaa ni kuzalisha chakula, kusaidia wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha. Na hiyo mpango tuko nayo tayari. Tumeagiza tani 300,000 ya mbolea tofauti tofauti, so ili tukianza msimu wa kupanda chakula tutakuwa na mbolea kwa bei nafuu, tutakuwa na mbegu ya sawasawa, tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ndio tuanze kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Vile vile mlisema hapa mnataka soko ya mazao yetu, soko ya chai, soko ya kahawa, soko ya avocado na mazao makademia na zile zingine zote. Juzi kwa mfano nilikuwa nchi ya Korea na nilienda huko mambo mawili ya muhimu. Mambo ya kwanza ni kwa sababu wanatupatia pesa bilioni 120 ya kusaidia maendeleo ya taifa letu la Kenya. Jambo la pili ni kwa sababu mazao yetu, tuko na soko kubwa ya chai na kahawa na avocado kule Korea. Shida ni kwamba wanaweka ushuru 40%. Tumeketi chini na rais wa kule, tumekubaliana ya kwamba watapunguza ushuru wa mazao ya Kenya, ndio soko yetu iweze kupanuka, tuweze kupata faida zaidi katika mazao ya kahawa, ya chai na ya avocado, tukipanga yale mengine. Kwa hivyo mjue ya kwamba tunawapangia mambo mazuri. Nishamwambia waziri wetu wa mambo ya biashara Bwana Kuria ya kwamba sisi hatutakuwa tunauza chai yetu ati unprocessed, kwa sababu leo chai yetu tunauza kwa magunia 95%, alafu inaenda inafanyiwa value addition na watu wengine. Kazi ya Wakenya inakuwa exported, value ya mali yetu inakuwa exported. Tumesema chai yetu, kahawa yetu itakuwa inaongezewa dhamana ama value addition hapa Kenya, na hatuna shida na wale wanafanya kazi hiyo kule kwao. Wale wanaongeza, wale wanafanya value addition ya chai ni sawa, wale wanafanya value addition ya kahawa ni sawa huko kwao, lakini sasa itawabidi wapande chai yao na wapande kahawa yao. Hii yetu tutaifanyia hapa nyumbani. So tunataka tushirikiane hivyo, tufanye hiyo kazi pamoja. Nitakuja hapa Embu mapema mwaka ujao, kwa sababu tumekubaliana na gavana wenu atupatie ardhi hapa. Tunataka kuja kuanzisha nyumba 5,000 ya kwanza ya low cost housing. Tunataka mtu ambaye analipa shilingi 3,000, 4,000, 5,000 awe na nyumba, akae hapo miaka 10, 15, 20, nyumba hiyo iwe yake. That is what we want. Na tutakuja hapa mapema, maybe in January or February, kulaunch hiyo program, na katika hiyo program ya nafasi ya manyumba 5,000 tutajenga hapa Embu, tunakisia kuajiri vijana zaidi ya 5,000, kati ya 5,000 na 10,000 vijana wa hapa Embu County. Hiyo mpango yote tunafanya hivyo kwa sababu nia yetu ni kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kila mtu awe na riziki, kila mtu aweke pesa kwa mfuko, na tuweze kushughulika na Kenya ambayo inafaa Wakenya wote. Mumesikia ya kwamba tumeweka pesa katika Hustler Fund. Sasa kila mtu utakuwa na nafasi Ya kukopa pesa kiasi kidogo, lakini vile sasa utatoka hapo kwa shilingi 1,000 ama 2,000 ni bidii yako. Ukikopa urudishe, ile unakopeshwa inazidi na kuongezeka mpaka shilingi 50,000. Ile ingine ambayo tuna launch Februari mwaka ujao ni ile sasa ya group ya sacco. Mkiwa kundi ya watu 10, 15, 20, 50, tutawapatia pesa kama kikundi, ndio pia muweze kuendesha biashara yenu na muweze kuendesha maisha yenu, kwa sababu watu wa Kenya wameumia na mashylock na watu wa Fuliza ambao wanawalipisha riba ambayo wengi hawawezi kulipa. It is the most important and critical thing that we need to do to unlock the business of the majority and the enterprise of the majority of Kenyans who have challenges accessing affordable credit. The government of Kenya will work to ensure that we have affordable credit, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia kila mtu afanye kazi, wengine wafanye biashara, tuweze kupeleka taifa letu mbele. Sitaki kusema kuzidi hapo, kwa sababu leo tumekuja hapa ibada ya shukrani. Nilikuwa tu nataka niwaeleze ya kwamba tuko na mpango maalum na tutafanya kazi na wabunge wenu na magavana wenu, maseneta na wale wengine wote. Na mimi nataka niwaulize wabunge wetu wa kaunti washikilie kaunti ya Embu na wapange mambo ya kaunti ya Embu vizuri, ili Embu ipige hatua ya kwenda mbele. Mama wetu, mama gavana, mimi sitakuruhusu uanguke. Mimi niko hapa, nitapambana na wewe. Ukijaribu kuregea, mimi niko hapo. Na vile Riggy G amesema, tutakusaidia kwa sababu tunataka Embu ifaulu. Si ni kweli jameni? Yale mambo mengine msijali. Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu, si ni wale tu wa maandamano wa kawaida. So mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano, kwa sababu tumewazoea. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ile mpango tuko nayo ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, ya kusaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, mpango yetu ya housing na agroprocessing na kutafuta soko ya mazao yetu ili tuwe na ajira na tuwe na biashara, ajenda yetu ya affordable credit, kila mtu awe na uwezo wa kukopa pesa kwa riba ya chini. Hiyo mpango tutaiendeleza, kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano, kwa sababu hawa watu tunawajua kwamba hawataki uchumi wa Kenya iendelee, kwa sababu wamezoea kuweka watu kwenye umaskini ndio waweze kuwatawala, ndio waweze kufanya yale mambo yanafanya. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya wote tuungane, tujiokoe kutoka hawa wabeberu wa kisasa. Tunaelewana jameni? Unajua hawa majamaa wameona Hustler Fund ndio hiyo, fertilizer imeanza, mpango ya housing imeanza. Sasa wameona hii Kenya itabadilika na ile mambo wamezoea itakwama. Lakini nataka niwaambie mwaka huu, safari hii mtajua hamjui, si ndio? Si tuliwaambia mapema? Si tuliwaambia wakati wa uchaguzi? So wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward and you will not hold us back. Tumekubaliana jameni?
So tunawaambia waendelee na mambo yao, sisi tutajipanga na tunajua vile tutafanya. Sawa sawa. Maaskofu na ndugu zetu wa Embu, mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa kutuombea na tena kwa kutuunga mkono. Mjue ya kwamba tunawapenda na vile mumesema, tutarudi hapa Embu kwa sherehe ya mwaka ujao. Thank you very much and God bless you. Mungu awabariki sana.